Nitazungumzia hili swala ambalo sasa hivi limeota mizizi na hasa kwa wazazi ambao ni baba na walimu. Mheshimiwa Spika, hawa walimu tunawakabidhi watoto, lakini sasa hivi limeibuka kweli hili wimbi. Walimu wanakabidhiwa watoto ili wakawafundishe, lakini imetokea walimu hao ndio wanawabaka watoto, walimu wanawabaka wanafunzi. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 4 kuna kesi 6 za walimu wanawabaka wanafunzi. Sasa wazazi wanajiwaza, hivi hao watoto tunawapeleka wapi? Ukienda makanisani shida, misikitini shida, hata shuleni. Kwa hiyo swala la wazazi na hasa baba mzazi wa mtoto kujihusisha kumbaka mtoto mpaka anampa mimba, hili swala limekuwa ni zito. Sasa nini nataka kusema hapo? Mheshimiwa Spika, ifikie wakati sasa, na ndio maana waziri wa katiba alijibu hapa, ifikie wakati kama alivyosema Mheshimiwa Mwantumu, swala hili la ubakaji na ulawiti, hawa watu wasipewe kabisa dhamana. Hawa watu wasipewe dhamana, waendelee kukaa ndani hata kama hizo kesi zinakaa muda mrefu. Nimpongeze sana hakimu wa Kilolo aliyemfunga yule mwanamume aliyembaka mtoto wa dada yake kifungo cha maisha. Lakini kifungo cha maisha, Mheshimiwa Spika, hakitoshi. Yaani yule alitakiwa anapoingia gerezani atandikwe viboko 12 halafu ndio aingie huko, lakini kule bado mwili wake haujajeruhiwa. Ndio maana tunasema hawa watu wapewe adhabu kali. Na adhabu kali, Mheshimiwa Spika, niliwauliza baadhi ya wabunge mistari kama mitatu hivi hapa nyuma, nikasema hebu chagueni adhabu kati ya kunyongwa au kuhasiwa. Mheshimiwa Spika, wakasema afadhali kunyongwa. Sasa ina maana hao wanapenda sana waendelee kubaka au kulawiti. Kwa hiyo cha kufanya hapa, bora hawa wahasiwe, ile wanayoikataa ndio tuiweke huko. Wakihasiwa, Mheshimiwa Spika, ili janga litapungua. Na wale wa sheria hao, mnapoenda kujadili, mmeniahidi kwamba mtaleta mswada. Tunaomba mlete mswada wa sheria kali. Sisi tunaogopa nini? Mbona wenzetu wanawanyonga kabisa? Ni aibu, ni aibu sana yani. Maanake tunalisema tunalisema, lakini watu wanaendelea tu. Kila siku unapata hizi kesi. Mheshimiwa Spika, hilo nimelisema kwa uchungu, na tuanze na hawa walimu wanaolawiti watoto. Hawa ndio wawe mfano kwenye hizi adhabu kali. Mimi ni mwalimu, lakini kwa hilo nasema tuanze na walimu na baba wazazi wanaofanya hicho kitendo. Leteni huo mswada haraka sana ili turekebishe hayo mambo. Dhamana isiwepo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, bahati mbaya sana wakitoka nje kama wamepewa dhamana, wanaenda kushirikiana na ndugu, hata wazazi, wanakaa pamoja, kesi ile inafutika. Tume ziwe zinaundwa kucheki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, kuna taarifa, sijajua ni wapi.
Inatoka hapo kwa Mheshimiwa Ramadhani, Mheshimiwa Spika.
Ah, jirani yako. Haya, Mheshimiwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan.
Kabla ya nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako mzungumzaji, kabla ya mwaka 2018 Zanzibar kwenye sheria yake ya Penal Code, yani kanuni ya adhabu, makosa ambayo yalikuwa yana dhamana yalikuwa matano tu. Lakini baada ya 2018 tukafanya marekebisho ya sheria yakaongezwa kutoka matano mpaka 11 kwenye sheria za mwenendo wa adhabu, criminal procedure za Zanzibar. Na miongoni mwa makosa ambayo yaliwekwa yasiwe na dhamana ni makosa ambayo mchangiaji anayasema. Kwa kiasi kikubwa, Mheshimiwa Spika, hii taarifa imsaidie, kwa kiasi kikubwa tumepunguza wimbi la makosa haya kwa sababu ya ukali wa sheria zetu zilizoko Zanzibar.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, unapokea taarifa hiyo?
Yaani naipokea, asante sana, asante sana Ramu. Sasa niseme, nilikuwa nasema kuna ndugu akienda kuambiwa wewe mtoto wako tukae chini tulimalize hili, wanakubali. Ndugu na wale watumishi na polisi wanaohusika Katika kuhakikisha kwamba kesi hizi zinaishia huko mitaani, nao waingizwe kwenye hiyo adhabu, wafungwe maisha na wao wahasiwe pia. Yaani tukifanya hivyo watu watajua sasa hivi hali ni mbaya. Mheshimiwa Spika, nije kwenye hili swala la elimu ya jamii. Kwa Kiingereza wanaita sociology of education. Mheshimiwa Spika, mambo yanayofundishwa au niseme haya mambo yanayofundishwa kwenye sociology of education, vyanzo vyake ili mtoto aelewe, apate hii elimu ya jamii, anaipata kwenye familia, anapata shuleni, anapata kwenye rika, anapata kwenye media, anapata kwenye NGO, anapata kwenye vyombo vya dini. Sasa Mheshimiwa Spika, hivi vyombo hivi vyanzo hivi vikitoa elimu potofu au vikitoa elimu mbaya, inamwathiri mtoto kwenye jamii. Wakitoa elimu nzuri inamwathiri, yani inamsaidia mtoto kwenye jamii. Sasa hivi kuna katika hivi nilivyovitaja hivi vyanzo, media ikitoa kitu kibaya mnasikia hata bunge tunakemea. Lakini leo hii Mheshimiwa Spika, naomba niliseme kwa faida ya watoto wetu. Kuna wakati mwingine elimu inayotolewa kwenye hizi dini zetu ni elimu ya uongo, tunaisikia vyombo vya dola wapo, Wizara ya Elimu ipo, maendeleo ya jamii yapo. Watu wanafundishwa kwamba mtu unaenda mbinguni unaoana na Mungu. Watu wanafundishwa kwenye madhehebu kwamba humu ndani kuna mtu alikufa, sasa hivi amefufuka, yuko kwenye hiki chumba. Kwa nini polisi wasiende kumtoa huyo mtu aliyekufa kwenye hicho chumba? Sasa tunafundishwa vitu vya uongo, watu wanavichukua, na wakati mwingine mimi naona kama ni ujambazi na kupora pesa za watu. Mheshimiwa, swala hili tuliangalie, kutangaza elimu za uongo kwa kutumia madhehebu ya dini. Lazima serikali tukae macho. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu gani? Haya yanayotokea nchi za jirani, tukae chonjo. Yanayotokea nchi za jirani yanaweza yakatokea hata Tanzania. Nasema tujipange, wizara zinazohusika zihakikishe elimu zinazotolewa kwenye hivi vyanzo ziwe elimu za ukweli. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize dakika mbili tu.
Dakika moja, malizia.
Please. Dakika moja. Niwaombe wizara, hebu angalieni sheria ya jamii inasemaje kuhusu watoto wadogo wanaoajiriwa majumbani. Inasemaje sheria? Wanapataje haki zao? Au wanastahili kweli kuajiriwa watoto wadogo? Na sheria za wafanyakazi wa majumbani bado. Ongea na Wizara ya Kazi, Ajira na Kazi. Mjipange muone kwamba hakuna unyanyasaji kwa watoto wanaoajiriwa wakiwa wadogo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Supermed Sanitary Pads. Feel different.